Asioge mmoja wenu katika maji yaliyotwama hali ya kuwa ana janaba. Ndoo ya lita 20 najisi imeingia ndani yake, labda tuseme haja ndogo, sawa, imeingia ndani yake, lakini yale maji hayakufanya nini? Hayakubadilika harufu, hayakubadilika testi, hayakubadilika nini. Sheria, kauli ambayo inategemewa na tunayoitumia ya mwalimu wetu Alimamu Shafi alayhi rahmatullah ni kwamba maji yakiwa hayajafika kullatain yananajisika kwa kitendo cha kuingiwa najisi ndani yake. Tukiendelea na hadithi ya tano, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu amuye radhi, qal, Abu Huraira amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yaghtasilu ahadukum fil ma'i daimi wa huwa junubun, asioge mmoja wenu katika maji yaliyotwama hali ya kuwa ana janaba. Asioge mmoja wenu katika maji yaliyofanya nini? Yaliyotwama hali ya kuwa ana nini? Ana janaba. Akhrajahu al-arba'a, hadithi hii imepokelewa na maimamu wanne. Na katika hadithi nyingine ambayo ipo katika pokezi la al-Imamu al-Bukhari alayhi rahmatullah, na yenyewe imepokelewa na Abi Huraira huyo huyo, inasema la yabulanna ahadukum fil ma'i daimi, mmoja wenu asijisaidie haja ndogo katika maji yaliyofanya nini? Yaliyotwama. Alladhi la yajri, maji ambayo hafanya nini? Hayatembei. Thumma yaghtasilu fihi, kisha aoge ndani ya hayo maji, kisha akaoga ndani ya hayo maji. Kwa hiyo si vizuri kwa mtu kujisaidia haja ndogo katika maji yaliyofanya nini? Yaliyotwama. Sikwambii kusimama, sikwambii kufanya nini? Kusimama. Kwa hiyo ndio utaratibu wa kwamba mtu asioge hali ya kuwa ana janaba katika maji yaliyofanya nini? Yaliyotwama, wala asijisaidie haja ndogo katika maji yaliyotwama. Naam. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari, lakini vile vile imepokelewa na nani? Na al-Imam Muslim alayhi rahmatullah. Naam. Kwa leo tuishie katika hadithi hizi tano ambazo tumesoma kuanzia hadithi ya kwanza kuhusiana na maji ya bahari mpaka katika hadithi ya tano iliyopokelewa na Abu Huraira ambayo inatukataza kujisaidia haja ndogo na kuoga katika maji yaliyofanya nini? Yaliyotwama. Nafasi hii iwe ni nafasi ya maswali kuhusiana na darsa ambayo tumeisoma. Maswali tuulize. Naam.
Naam. Tukirudi nyuma katika darasa letu ile ambalo nilitaka kuuliza kidogo ukaliminya. Mimi nilikuwa nauliza viumbe wawili, kwa mfano kama kiboko.
Naam.
Kiboko nadhani anaishi kwenye bahari na anaishi kwenye maji. Huyo mnyama wa kwanza. Mnyama wa pili kenge. Kenge utakuta pia, utakuta wengine wanaishi ziwani. Sasa je, vipi hukumu yao viumbe hivi?
Naam. Swali la kwanza, kiboko na kenge.
Hali kadhalika na mamba vile vile pia.
Swali Na mamba. Kiboko, kenge pamoja na nani? Na mamba. Na swali la pili. Naam. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Walbatina qadima wa haditha, salatu wassalamu ala nabii wa rasuli Muhammad wa baad. Mimi ustadh, swali langu kuhusiana na hii hadithi ya nne, kama ulivyosema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaeleza kwamba maji yaliyofikia kulataini mbili hayanajisiki. Kwa hesabu ya haraka haraka kama ulivyopiga hapo, kuna waliosema kwamba kulatain ni dumu 20, wengine dumu 10. Wewe ukasema kwamba ni lita takriban 200. Je, kwa mfano kwa hizi system ambazo tunazo kwa sisi msikitini hivi, kwa mfumo kama wa hizi pipa kubwa hizi, sharti ya kunajisika maji ni sharti tatu. Ikawa hii ambayo iko kulataini ikaingiwa na najisi, lakini yale maji yakataghayur, je, itabaki katika ile ile sheria kwamba haya najisiki ima yatakuwa yamenajisika? Kwa sababu katika hadithi inasema haya najisiki. Je, swali hapo ikoje hilo?
Naam. Swali la pili. Kullatain. Naam.
Kusema viumbe wanaoishi baharini, yani ambao hawa wa viumbe wanaoishi baharini wote wanaliwa, si ndio? Sasa kiumbe huyo ukiachana na samaki, inasemekana baharini kuna viumbe wengi kweli. Sasa ina maana wote waliwe, na inawezekana wengine hawana umbo kama samaki. Je, wote wanaliwa? Ndio hilo.
Naam. Swali la tatu. Naam, mzee.
Swali langu mimi nauliza kuhusu maji ya udhu yale ya umande. Wasema kwamba unaweza ukapata ukachukua maji ya umande ukapata udhu.
Sikusikii vizuri.
Nasema hivi, swali langu naulizia kuhusu masuala ya udhu, kwamba unapokuwa huna maji lakini umande unaweza ukapata ukachukua ukafanyia udhu maji ya umande yale. Sasa nakuja hivi, swali langu nauliza, kama ndio hivyo, je, mtu wakati mwingine jioni kapita pale kafanyia haja ndogo na wewe asubuhi umefanya, je, udhu wako utakamilika?
Unamsikia vizuri? Mmoja mwenye sauti.
Asema hivi kwamba maji ya umande kwenye umande kwamba inaswihi kutawadhia. Sasa anasema kwamba akiwa ametawadhia, je, kama kuna mtu alikuwa amepita alafu kafanya haja yake pale, anasema kwamba udhu wake utasihi? Ndio swali lake la msingi.
Naam. Haya. Maji ya umande. Haya.
Ikiwa kama mtu amepita pale hapa akafanya haja yake, ndio anauliza kwamba akatawadha, je, udhu wake utasihi kwa maji hayo?
Haya. La ngapi hilo?
Yaani
La nne.
Lakini kuna lingine naongeza tena,
Naam.
anaongeza,
naongeza lingine ya kuhusu uliosema kwamba maji yaliyotwaa hairuhusiwi kufanyia haja ndogo pale.
Aha.
Je, katika mito mikubwa inaruhusiwa kufanyia haja kubwa, haja ndogo na haja kubwa?
Je, inaruhusiwa?
yaani anasema hivi, umesema kwamba haifai, yaani Mtume amekataza kwamba mtu usifanye haja ndogo kwenye maji yaliyotuama. Je, kwenye maji ambayo ni mengi, yani inafaa kufanya hivyo haja kubwa na ndogo?
Naam.
Yote hivyo.
Ndio swali.
Ndio swali lake.
Maswali manne. Na wewe? Aha.
Mfano kwenye ndoo ya maji
Ndio.
Alafu ndani ya ndoo ile ya maji mtoto tuseme akaja akakojolea tuseme, lakini sasa kwenye kukojolea haijabadilika rangi tuseme, kama zile sifa ambazo umetajia sifa tatu, rangi, ladha na harufu, haijabadilika tuseme, labda tuseme labda
Ndoo ndogo ya maji.
Ndoo ya maji.
Tuseme labda kojolea kidogo tu tuseme, mfano haijabadilika rangi yake, ladha wala harufu.
Na sawa. Tukianza na la tano kuja nyuma, sawa? Ndoo ndogo kuna najisi imeingia ndani yake, lakini najisi ambayo imeingia ndani ya yale maji ya ndoo ndogo, tuchukulie ndoo ya lita ngapi? Ya lita 5 au lita 10, lita 20, eh? Lita 20. Ndoo ya lita 20 najisi imeingia ndani yake, labda tuseme haja ndogo, sawa, imeingia ndani yake, lakini yale maji hayakufanya nini? Hayakubadilika harufu, hayakubadilika testi, hayakubadilika nini? Sheria, kauli ambayo inategemewa na tunayoitumia ya mwalimu wetu Alimamu Shafi alayhi rahmatullah ni kwamba maji yakiwa hayajafika kullatain yananajisika kwa kitendo cha kuingiwa najisi ndani yake. Tumeelewana bado? Maji ambayo hayajafika kulla ngapi? Kullatain. Na tumesema ni debe ngapi? Debe ngapi? 12. Sawa? Na hayo yanajisika, yananajisika kwa kitendo tu cha najisi kufanya nini? Iwe ndogo iwe kubwa, iwe imebadilisha moja ya sifa za najisi au haijafanya nini? Haijabadilisha. Tumeelewana eh? Lakini maji yakishafika kula ngapi? Kullatain. Sawa? Haya nini? Hanajisiki. Sawa? Kwa kitendo cha kuingiwa na nini? Mpaka nini? Ibadilike nini? Ibadilike nini? Ibadilike nini? Tumeelewana baba? Tumeelewana? Na tumelimaliza. Kuna swali jingine katika hilo? Debe 12. Debe ngapi? 10 na ngapi sheikh? 12. Sawa sawa eh? Na haya. Swali la pili, la tano, mzee wangu. Sawa? Aha.
Baharini wanadai kuna viumbe vingi, ukiachana na samaki kuna viumbe vingi vinaishi baharini. Kwa hiyo kwa vile vyote viumbe vile vinaishi baharini, lazima viliwe, ukiachana na samaki.
Viumbe, mizoga yote ya bahari, hata kama mizoga hiyo ikiwa na sura ya mbwa au nguruwe, ruksa kufanya nini? Kuliwa, kwa sharti mizoga hiyo iwe na asili ya kuishi wapi? Katika maji. Asili yake ni hiyo, ndo sifa hiyo. Asili ya hiyo mizoga ni nini? Viumbe ambavyo vinaishi katika maji na vinaishi wapi? Nchi kavu. Hivi haviingii katika hukumu ya uhalali. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Naam. Nikitoka kwako narudi kwa shekhe hapa kuhusiana na mamba. Mamba anaishi katika maji na anaishi pia wapi? Nchi kavu. Anaingia katika hukumu, haingii? Kwa mujibu wa kanuni ya mwanzo, haingii katika hukumu. Tuchukulia anaingia katika hukumu, mamba anawinda kupitia nini? Tumeelewana vizuri? Tumeelewana? Naam. Kwa hiyo mamba afanye nini? Haingii. Kanuni ni moja, sharti kiumbe kiwe asili yake ni nini? Ni kuishi katika maji. Ukikitoa katika maji kinafanya nini?
Kinakufa. Lakini ambacho kinaweza kuishi katika maji na kinaweza kikaishi nje ya hiki hakiingii katika nini? Katika hukumu hii. Yaani kanuni hiyo, shika kanuni hiyo. Na mnyama akiwa na meno, anatumia meno kufanya nini? Kuwindia. Haifai kufanya nini? Kuliwa. Sawa sawa. Na kwa hiyo swali lako na mzee wangu pale, majibu yake ni hayo hapo.
Mimi nauliza hapo, kuna mji mmoja sitaki kuutaja, wanakula yule kiboko.
Sawa.
Kiboko, shekhe, unamjua?
Aha.
Wanamla yule kiboko na wanasema kiboko halali kiboko.
Ndio.
Hukumu inazungumzaje kuhusu yule kiboko? Na tulipata kusikia historia, kuna samaki anaitwa mbufu, ana asili ya ubinadamu sehemu na kuna sehemu nyingine ni samaki. Sijui kama ni kweli au vipi. Huyu naye analiwa.
Mizoga yote ya bahari, mizoga yote ya bahari ambayo asili yake ni maji ya bahari, sawa? Hata kama ana sura ya binadamu, hata kama ana sura
Binadamu.
ya mbwa, hata kama ana sura ya nguruwe, sawa? Katika vitabu imeandika yasihu aklu kulli hayawani albahri walau kana ala surati kalbin au khinziri, sawa, au adamin. Inafaa kula wanyama wote ambao asili yao ni kuishi wapi? Baharini. Awe na sura ya mbwa, awe na sura ya nguruwe, awe na sura ya, anaweza kufanya nini? Hii ndo kanuni. Tumeelewana? Na mkishika kanuni hii basi upate tabu. Huyu wapi? Huyu wapi? Unamtoa. Huyu yumo, huyu unafanya nini? Unamtoa. Tumeelewana? Naam. Swali jingine.
Yule kiboko hajatoa fatwa shekhe.
Je, katika sababu kuna bahari alafu kuna mito ya
Nimesema kilichokusudiwa katika hadithi hii fil bahari, bahari inakusanya nini? Inakusanya mito, sawa? Wale viumbe ambavyo asili yake ni kuishi wapi? Ndani ya nini?
bahari.
Bahari. Asili yake ni kuishi katika nini?
Bahari.
Katika mito. Tumeelewana vizuri? Ukimtoa katika mto anafanya nini? Tumeelewana? Tumeelewana? Yaani bahari ni mfano, sawa? Lakini maji yoyote ambayo yana mfano wa bahari, kwa mfano nini? Mito, kwa mfano maziwa. Tumeelewana?
Kwa sababu gani? Bahari ni maji chumvi, lakini ukienda katika mito au katika mabawa huku maji sio maji chumvi, ni maji ambayo ya kawaida.
Ndio. Ndio.
Sasa je, hukumu ina maana kote ni kote kote nani sawa sawa?
Hukumu inaingia katika maji ya chumvi na maji baridi, maji chumvi na maji baridi.
Inshallah tutakapo sheikh hapo inshallah
Hapo eh? Basi inshallah. Aha, Sheikh wangu.
Sasa mimi na swali.
Aha.
Swali langu nauliza kwamba nasema mnyama anayewinda kutumia mdomo haliwi, si ndio hivyo? Je, kuna ndugu zetu au familia zetu ambazo zinaishi vijijini wanawinda wanyama pori, akapatikana labda mfano kiboko au mnyama wote pori anawinda kutumia mdomo akiliwa, je?
Kanuni ni hivyo. Mnyama ambaye anatumia meno kufanya nini?
kuingia
Kuindia. Kwa mfano simba na mfano wake, fisi na mfano wake. Hawa wote ambao wanatumia meno ndio nini?
Haliwi.
Ndio ajira yao, ndio kazi yao. Wanatumia meno kupata nini? Tumeelewana? Wanawawinda wenzao, sawa? Na wala kupitia mdomo, meno, sawa? Hawa wanaingia katika hukumu ya wanyama ambao hawaruhusiwi kufanya nini? Hiyo kanuni shika. Tutakuja siku tutaeleza wanyama gani ambao wanafaa kufanya nini? Wanafaa kuliwa na wanyama gani ambao hawafai kufanya nini? Leo tudili na viumbe vya baharini. Tudili na viumbe vya Baharini, na viumbe vinavyoishi katika nini? Katika mito, na viumbe vinavyoishi katika mabwawa au maziwa, ambavyo asili yao ni kuishi katika nini? Katika maji. Sawa sawa, tumeelewana jamani? Naam. Kuna swali nimeliacha? Naam. Adhana. Okay. Haya, ndio adhana.